Mojawapo ya masuala hayo ni masuala ya mazingira katika maeneo ya kazi, lakini pamoja na mavazi ya wafanyakazi wetu wanapokuwa kazini, lakini neatness ya ile kazi, kwa maana ya tunasema finishing ya zile kazi zetu tunazozifanya kwenye miradi. Kingine, tumekuwa tukipokea malalamiko ya kutolipa vibarua ambao mnawapa kazi maeneo ya vijijini. Kama mkurugenzi mkuu alivyosema, sisi tunafanya assessment si kwa ugomvi. Kwa hiyo utakapokuwa unaona unaomba alafu uwe shortlisted, sababu nyingine zitakuwa ndio hizo. Kwa hiyo usalama wa kazi, mazingira tunayofanya kazi, lakini pia kuhakikisha wale vibarua ambao tunawapa kazi tuwalipe fedha zao, kwa sababu wengi wao wanakuja kulalamika kwetu, na sisi sio kazi yetu kuacha shughuli zetu kuanza kufuatilia vibarua ambao wewe ndio uliwaajiri kuwapeleka kule kufanya kazi. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa wito kwamba fanyeni kazi kwa kuzingatia sheria na taratibu na mkataba ambao tutakuwa tumepeana, ili tuachane salama, kwa sababu hapa inawezekana tusiachane salama, lakini sisi tunaombea tuachane salama, tupate umeme, wananchi wetu wapate huduma, lakini pia ufanye kazi yako vizuri, ulipwe, ili kesho na kesho kutwa tukipata fursa nyingine tuweze kufanya na wewe kazi. Asanteni.